Now, two young men are nursing serious injuries after a crocodile attack, and this was at Kisumu's Nyama-Ruaka Bay in Lake Victoria. Vincent Owino and Jackson Juma were loading their fishing nets onto a boat when the reptile struck. KTN's Fred Omulo has that dramatic story.
With nothing to look forward to but fishy success ahead, Owino and Juma's day turned into a nasty adventure after a hungry crocodile decided to make a meal of them.
Kumshika akazama na yeye, naye mwenzake akuona akamfuata, akashika mguu ya huyo kijana akamvuta nje. Kumvuta nje, naye wakaanza kung'ang'ania huyu jamaa. Sasa amekataza mamba siende na yeye. Kuona kama imeendelea kidogo, mamba ikakasirika, ikawacha mjamaa mwenye alishika mkono, ikarudia huyu mwingine.
The struggle that continued for more than an hour came to a head after Otieno decided to collect a machete on the nearby shore, only to return and find the beast dragging Juma, who was clinging to the boat, into the lake.
Rudi na panga sasa, akaanza kuikatakata, kaikatakata ile mamba, akaona imetoka damu, ndiye akaachilia mwenzake. Sasa kuachilia mwenzake, wakatoka nje,
The surprising determination of the duo saw them walk almost a kilometer to the nearest village in search of help.
wakatembea mpaka penye kuna watu. Kufika huko juu, wakawekwa hapo, wakakorogewa uji, wakakunywa. Naye kusimama vile walikuwa wanatembea ikawazidi sasa, hawawezi kutembea.
Otieno and Juma received treatment at the Kombewa District Hospital before being transferred to the Nyanza General Hospital for specialized treatment. From Kisumu County, I am Fred Omulo.